Ibada ya leo Jumapili katika kanisa la AIPCA Kayole hapa jijini Nairobi imetibuka baada ya washirika wa kanisa hilo kuvamia na kufunga lango kuu la kuingia kanisani humo kwa madai ya uongozi mbaya. Mwaluse Meshak na uketo wa sokomoko hili.
Waliofika kanisani hapa mapema siku ya Jumapili wakiwa na wingi wa kiu ya kupata neno ili kutuliza imani, walipigwa na mshtuko mkubwa. Walikodhania ni sehemu ya kulishwa chakula cha kiroho sipo tena. Kizaazaa kilishuhudia katika kanisa la AIPCA Kayole, Nairobi. Hii ni baada ya washirika wa kanisa hili kufika mapema na kufunga lango kuu la kanisa hili na kuzuia injili kusonga mbele, wakilalamikia uongozi na usimamizi mbovu. Washirika hao wanakashifu mwenyekiti wa kanisa hili kwa ufisadi na kudinda kufanya uchaguzi wa kamati mpya kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Timuliwa waondoke kwa viti, tuwe na caretaker committee, ile pesa wamekula ichunguzwe, ndio sasa tuwe na level playground.
Aidha, washirika hao kwa huzuni wanadai kuwa kanisa hili la AIPCA limekuwa na mienendo isiyo na maadili mema kwa jamii na waumini kwa jumla, wakiapa kutofungua kanisa hili hadi kamati iliyoko itimuliwe.
Na hakuna uchaguzi. Mambo ya homosexual hapa imekuwa ni rampant. Na tukiongea hakuna mtu anatusikiza.
Kwa hivyo sisi tunaomba waondoke, hatuna ubaya. Hata saa hii wakija tufunguliwa, tuambiwe wametoka kwenye viti na waondoke kwa uongozi, sisi tuko usalama.
Chakula tunachanga kwa wingi, unaweza pata chakula mingi, lakini wa maskini hawaendi na chakula. Unapata washirika wanaenda kulalisha watoto wao njaa na chakula tumeacha kwa gari, hawasaidiwi. Bali hawa viongozi wa matajiri ndio wanabeba, wanaweka kwa buti za gari zao, wanaenda viongozi.
Juhudi zetu za kutaka majibu kutoka kwa mwenyekiti anayeshutumiwa wa kanisa hili Paul Kamau zimeambulia patupu, kwani amedinda kupokea simu wala kujibu jumbe zetu. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.